E bana, leo kuna neno zito kabisa ambalo Zuchu ameandika, na hii ni wazi kabisa kwamba Zuchu anapitia wakati mgumu sana. Pengine itabidi tumwombee Zuchu kutokana na haya maneno ambayo ameandika leo. Unajua Zuchu si mtu wa kuandika vitu vingi sana ambavyo anapitia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo Zuchu anapitia anapotezea tu, anasema kwamba jambo hili litaisha na baadaye kweli linaisha na maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini Zuchu amechukua nafasi yake na amechukua muda wake of course, na ameposti jambo hili. Ujue kabisa kwamba jambo hili linamuumiza moyo wake na jambo hili anafanyiwa na watu wa karibu kabisa. Unajua kuna vitu mbalimbali ambavyo tunaviona sisi wa Tanzania na tunajua kabisa kwamba vitu hivi havijakaa sawa kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na vitu hivi ndivyo ambavyo vinamuumiza sana Zuchu akili yake. Unajua kitendo cha Zuchu pale ambapo anajisikia kwenda kwa Diamond Platnumz, akienda pale anakutana na familia nzima ya Diamond Platnumz ipo mule ndani. Kwa mfano mama mzazi wa Diamond Platnumz anaishi nyumbani kwa Diamond Platnumz, hivyo Zuchu anakuwa hana uhuru kabisa, na watu wengi wanasema mahusiano ya namna hiyo mara nyingi sana ni mahusiano ambayo yanakuwa hayadumu kabisa. Sasa Zuchu leo hii amesema kwamba kuna vitu ambavyo anafanyiwa na vitu hivi ameandika kupitia Instagram leo, ameelezea vizuri kabisa. Sasa moja kwa moja nisikilize kwa makini na nitakusomea vitu hivi ambavyo Zuchu ameweza kuandika. Bana, Zuchu anajua ubaya wa familia ya Diamond Platnumz na leo hii amesema, ameandika haya maneno kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa lugha nzuri kabisa ya Kiswahili maneno haya yana maana kama ifuatayo. Amesema pale ambapo utaelewa kwamba kuna baadhi ya watu wako tayari kufanya jambo lolote hapa duniani kuhakikisha tu kwamba wanakuharibia, hapo ndipo ambapo utatambua umuhimu wa kusali. Sasa Zuchu hapa anamaanisha kwamba kuna baadhi ya watu wako tayari hata kuroga au kukufanyia jambo baya kabisa ili tu waweze kukuharibia. Hapo ndipo ambapo utatambua umuhimu wa kusali. Sasa Zuchu kuandika hivi anamaanisha kwamba kuna watu familia ya Diamond Platnumz labda kuna vitu ambavyo wanamfanyia ni vibaya, na si familia tu ya Diamond Platnumz, labda kuna marafiki zake pia. Zuchu sasa hivi ana vita kali sana kwa sababu kwanza kabisa anatoka na Diamond Platnumz, ana mafanikio na vitu kama hivyo. Hivyo kuna wake wenza, kuna watu wengi ambao wanatamani kuwa na Diamond Platnumz leo hii, lakini sasa inashindikana. Sasa wako tayari kufanya jambo lolote ili tu kukuharibia kwa sababu wewe upo na Diamond Platnumz. Sasa Zuchu anasema kama ungepata nafasi kutambua watu wako tayari kufanya jambo lolote lile kukuharibia, hapo ndipo ambapo ungejifunza kusali. Sasa Zuchu sasa hivi hii posti inamhusu yeye, na anasema kwamba sasa hivi amejifunza kusali kutokana na vita kali kabisa ambayo anayo. E bana, jambo hili limekaaje kwako? Hebu andika comment yako kuhusiana na jambo hili. Ni fumbo ambalo Zuchu ametumia, lakini ukifikiria kwa umakini kabisa kwamba jambo hili Zuchu anamaanisha nini, utaelewa kwamba hii ni post ambayo inamhusu yeye kutokana na vita ambayo anapitia sasa hivi. Si vita tu kutoka kwa familia ya Diamond Platnumz, lakini pia hata kwa wanawake mbalimbali ambao Diamond Platnumz anatoka nao. Hivyo kuna baadhi ya watu wanatamani kabisa kumdhuru Zuchu ili tu waweze kuendelea na Diamond Platnumz. E bana, jambo hili ni zito sana. Hapo chini andika comment yako na utaniambia kwamba unamshauri nini Zuchu. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.